Changamoto wanazopitia katika maisha yao ya kila siku, haswa wanapotafuta riziki. Wakizungumza hapa Nairobi wakati wa mkutano na wanahabari, walisimulia visa vinavyowakumba haswa wakati wanazuru kwenye benki tofauti humu nchini. Muungano wa walemavu umesema walemavu wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kulazimika kutembea na mtu wa ishara kwa wale wasioweza kuzungumza na pia kutotiliwa maanani na kudharauliwa na baadhi ya wahudumu wa benki.
Serikali kama ambaye ndio the main duty bearer ahakikishe ya kwamba banki ambazo zinafanya kazi hapa Kenya zinatimiza haki za binadamu wote, wakiwemo wale ambao wako na ulemavu.
Person with an intellectual disability to a bank, most of the time they want this person to sign over power of attorney so that you can be able to make decisions for them. Many people with intellectual disabilities face significant legal capacity rights that are not, their legal capacity rights are not seen.
Is infrastructure challenges. When I enter to that institution, one, I find like the counter itself is high. I can't communicate well with the teller. Also, the ATMs, they are very high. While doing my transaction, I need assistance from someone. I don't have that right to privacy.
The denial of reasonable accommodation to persons with disabilities is therefore unlawful, and thus financial institutions like banks should then seek and endeavor to ensure that they engage persons with disabilities meaningfully within, as customers, as humans first, to ensure that we are not leaving anyone behind.
Kwingineko, mtazamaji, kizaazaa kilishuhudiwa.